Lili, umetazama mchezo, Simba anaondoka na goli 1-0, goli la penalty, lakini nafasi za wazi Mugalu anakosa goli la pili pa.
Mchezo ulikuwa mzuri kwangu mimi, natoa kongole nyingi kwa Tanzania Prison, waliweza kuwasoma Simba, tumeona jinsi wanavyocheza. Walicheza low blocking na ikawasaidia mara nyingi sana Simba wakati wanafika katika lango la Tanzania Prison, unakuta Tanzania Prison wako wachezaji zaidi ya 9 ambao wanaweza kufanya kuwakaba, na ukiangalia Simba walianza na wachezaji ambao wote ni slow game players, yani wachezaji ambao wanaanza mpira wa taratibu, na Prison wakawa ni wepesi sana kurudi. Mimi nawalaumu Prison kwa kupoteza mechi hii kwa sababu wao wametengeneza nafasi nyingi za wazi sasa kipindi cha kwanza, more than 3 clear chances ambao walikuwa wanaweza kuwapeleka mbele, ila wakashindwa kuzitumia. Kwangu mimi mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ambao ulikuwa unafurahisha.
Nini ambacho kinawakuta Simba Sports?
Cha kwanza Simba wana uchovu kwenye akili zao, yani akili yao ishachoka baada ya miaka 4 kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ile akili ya kuendelea kwamba we need to tunaweza kuendelea kusukuma. Kwangu mimi ambacho nakitazama kwa Simba katika baada ya miaka 4 kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu, akili za wachezaji kama vile zimechoka, wanashindwa kuweza kuipush up na kuweza kufanya kitu cha maana, kwa sababu ukitazama Simba walianza hii mechi walianza wakiwa wako low sana kwenye kila kitu, hata kutengeneza mashambulizi walikuwa very down, hata ile kasi ya kupeleka mashambulizi katika lango za Prison ilikuwa low. Inawezekana uchovu wa mwili, uchovu wa akili imekuwa sababu ya Simba kuanza msimu katika namna hii.
Unafikiri kwamba hii inaweza kuwa nafasi sasa ya mtani kufanya vizuri zaidi ya Simba?
Kwa ubora wa kikosi cha Young Africans msimu huu, no doubt, na kikosi ambacho kina wachezaji wazuri na kikosi ambacho uzuri wa Young Africans ni mmoja, ni kwamba siku wacheze vibaya wacheze vizuri, wanaweza kupata matokeo.